Na mtazamaji, huenda ikawa ni usiku mrefu kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Hii ni kutokana na taarifa za hivi sasa ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari kwa maamuzi ambayo yameweza kufanywa na wabunge jioni ya leo pamoja na spika wa taifa hili la Kenya. Kwa mujibu wa taarifa za kuaminika ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa ni kwamba saini ambazo ziliweza kuhitajika kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani na wabunge iliweza kuwa 117, ila jioni ya leo baada ya Mheshimiwa Didmus Barasa, mbunge wa Kimilili, kuwasilisha pendekezo hilo kwa spika, imeweza kubainika kwamba zaidi ya wabunge 242 wameweza kuweka saini kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kuondolewa afisini, jambo ambalo halijaweza kuwa sawa na Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kutokana na azma za kisiasa ambazo ako nazo katika taifa hili la Kenya. Na mtazamaji, hivi sasa hashtag ambayo inazidi ku trend katika mitandao ya kijamii hasa mtandao wa X ni ya kwamba kutokana na uamuzi huu ambao wabunge wameweza kufanya dhidi ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, itakuwa sawa endapo ataweza kufanya dhidi ya Mheshimiwa Rais William Ruto, kwani Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ndio ambao waliweza kushirikiana katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022, na endapo hilo halitaweza kutokea kwa viongozi hawa wawili kurejeshwa nyumbani, huenda maandamano kwa awamu nyingine yataweza kufanyika kinyume na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto na viongozi wa serikali Kenya Kwanza wamekuwa wakisalia na kudai ya kwamba katika maandamano ya nane nane ya vijana wa Gen Z, mfadhili wa maandamano haya aliweza kuwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Leo hii sababu ikibainika ni kwa nini viongozi wa serikali Kenya Kwanza waliweza kudai ya kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ndiye mfadhili wa maandamano hayo. Leo hii mipango ya kumwondoa ofisini ikiwa ipo tayari. Je, mtazamaji, we mtazamo wako ni upi? Itakuwa vyema endapo utaweza kusubscribe katika channel hii na pia tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section.